Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Tukiwa katika mwendelezo wa kumzungumza mtukufu wa daraja, kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuyaangalia maneno ya Amiri al-Mu'minin ambaye ndiye anayemtambua zaidi mtume kuliko mtu mwingine yoyote baada ya Mwenyezi Mungu, basi ni Ali ndio anamtambua mtume. Maneno mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia Amiri al-Mu'minin, ya Ali la ya'rifu Allah illa ana wa anta. Sikiliza riwaya ya mtukufu wa daraja, anamwambia Amiri al-Mu'minin Ali, ya Ali la ya'rifu Allah, hamtambui Mungu, hamjui Mungu isipokuwa mimi, illa ana wa anta, mimi na wewe ndo tunamtambua zaidi Mungu, kwa sababu yeye mtume amefundishwa na Mungu mwenyewe, na Ali amechukua kutoka kwa mtume. Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Kwa hiyo hutokuwa na shaka kama Ali ni mtu wa pili kwa utambuzi wa Mungu baada ya Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe anamwambia la ya'rifu Allah illa ana wa anta wala ya'rifuni ahadun illa Allah wa anta. Angalia, na hanijui mimi isipokuwa Mungu na wewe. Hamtambui Mungu isipokuwa mimi na wewe, ndio tunamtambua Mungu zaidi. Na hanitambui mimi kisawasawa, hakuna mtu anayenijua mimi kisawasawa, hakuna mwanadamu ananitambua mimi kisawasawa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe Ali ibn Abi Talib. Kisha namwambia wala yaarifuka ahadun illa Allah wa ana, na wewe Ali, hawa wote hawakujui isipokuwa Mungu na mimi ndo nakutambua wewe. Elimu ulionayo mimi ndo najua, ubora ulionao mimi ndo nautambua, ujuzi ulionao mimi ndo nautambua. Hao hawakutambua, hawakujui hawa, ndio maana wanakuweka hivyo. Lakini vile vile mimi hawanitambui, na ndio maana ilipofikia kipindi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka sharti kwamba yeyote atakayekwenda kumzungumzisha mtume lazima atoe sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona masahaba wengine imekuwa ni kero, kila dakika mtume hana muda hata wa kupumzika, wengine kupiga story tu, wengine naye ni mtume, ni watu wake, hawezi kuwafukuza, ni mtume wa Mungu, rahma. Mwenyezi Mungu akaingilia kati, akaweka sharti kwamba kuanzia sasa yoyote atakayekwenda kumzungumzisha mtume lazima atoe sadaka, atoe sadaka. Watu walikimbia kwa mtume, watu wakawa hawaonekani. Aya hii haikufanyiwa kazi isipokuwa na mtu huyu ambaye ni Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ajib, masahaba waliacha kwenda. Hukumu hii haikudumu kwa sababu iliwashinda. Hata wale waliosema kwamba wanampenda kupita kiasi hawakuifanyia kazi aya hii. Wale walitakikana watu wakenda kumnongoneza, kuzungumza, yukadimuna sadaka, watoe sadaka. Kama mtu ana shilingi 2 azitoe, alafu aanze mazungumzo yake. Akija mchana na anataka mazungumzo, atoe sadaka, aanze mazungumzo. Ilitakikana watu wajazane vile vile na sadaka, lakini bila aksi watu walishindwa kuifanyia kazi aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu akawaonelea huruma, ikafutwa hukumu yake aya hii.
Ikaondolewa, lakini aliyoifanyia kazi aya hii ni bwana ni Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamu. Kwa hiyo Amirul Mu'minin anamzungumza Mtume, kariman miladuhu, mazazi yake ni matakatifu, ni mwanadamu aliye safi, wazazi wake ni wasafi, wataharifu. Kariman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma, wa ahlul ardhi yaumaidhin milalun mutafarriqa, watu wakiwa katika mila tofauti, mila zenye kufarikiana, mila watu wakinywa damu, watu wakizika watoto wao wa kike wakiwa hai, watu wakipigana wakiuana, kwa milalun mutafarrika wa ahwaun muntashira, watu wana matamanio, kila mmoja jambo dogo tu inakuwa ni ukatili wa hali ya juu. Watu wanauana kwa mambo ya kama anavyosema Mungu, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, watu walikuwa tayari wako kwenye ukingo wa kuingia motoni, watu wanaishi kama wanyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumwa katika jamii ilikuwa katika hali hiyo. Wa ahlul ardhi yawmaidhin milalun mutafarrika wa ahwaun muntashira wa taraikun mutashattita, kila mmoja ana njia yake. Huyu anaabudia Uzza, huyu Manata, huyu mzimu, kila mmoja yani. Baina mushabbih, angalia Amir al-Mu'minin anasema baina mushabbihin lillahi bi khalqihi, kuna ambao wenye kumfananisha Mungu na viumbe, kuna ambao walikuwa wamemfananisha Mungu na viumbe, watu walikuwa na itikadi hizo. Kuna ambao walikuwa ni mulhidin fi ismi, mulhidi, wapingaji, sema hakuna Mungu, mulhidun, au mushirin ila ghairihi, wengine lao wakiwaashiria wengine, Mungu yupo lakini ana msaidizi, ana washirika. Fahadahum bihi min ad-dalala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaongoza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na upotevu. Fahadahum bihi min ad-dalala wa ankadhahum bimakanihi min al-jahala, akawatoa katika ujinga, akawatoa katika upotevu. Hivi ndio wanavyomzungumza Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu ambaye amekuja kuwatoa watu katika upotevu, katika giza, katika dhalala, katika unyama, katika kila aina ya maisha ambayo mwanadamu hatakiwi kuyaishi. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.